Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Ikiwa zimesalia siku chache kabla ya klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo wake wa mzunguko wa nne, mchezo wa kundi B ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya WYDAD CASABLANCA kutokea nchini Morocco, ni mchezo ambao Simba watakwenda kutafuta alama tatu kwa jasho na damu, kwa sababu Simba anahitaji kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Sasa siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba kuna habari njema kuhusiana na wale wachezaji wake wawili ambao walikuwa na majeraha. Hapa tukienda kumwongelea golikipa namba 1 wa kikosi hiko Aishi Salum MANULA sambamba na mchezaji AUBIN KRAMO raia wa Ivory Coast ambaye alisajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili akitokea ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Lakini tunashuhudia mchezaji huyu AUBIN KRAMO mara baada ya kusajiliwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi aliweza kutumika katika ile pre-season ambayo Simba walikaa Uturuki, na mara baada ya kurejea nchini Tanzania mchezaji huyu akawa akilalamika kila anapofanya mazoezi anakuwa fiti, lakini akitaka kucheza tu siku ya mechi anaamka anaumwa. Kwa hiyo hili likaweza kumfanya mchezaji huyu kuweza kuamini kwamba huenda kuna imani za kishirikina ambazo anafanyiwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini Simba waliweza kugundua kwamba tatizo la mchezaji huyu si mambo ya imani za kishirikina, bali alikuwa na tatizo la goti ambalo alitoka nalo akiwa kwao kule nchini Ivory Coast. Kwa hiyo Simba mapema waliweza kujaribu kumfanyia matibabu akaweza kukaa sawa, na tukamshuhudia katika mapumziko fulani hivi aliweza kucheza mechi za kirafiki na kuweza kuonyesha kiwango bora sana na kuweza kufunga katika kila mechi ambayo Simba walikuwa wakicheza ya kirafiki. AUBIN KRAMO alikuwa wa moto, lakini akiwa mazoezini aliweza kutenesha jeraha lake la goti ambalo ndilo lilokuwa likimsumbua. Basi Simba wakaweza kufanya maamuzi magumu kuamua kumpeleka mchezaji huyu Tunisia kwa ajili ya kwenda kufanyiwa operation chini ya madaktari wenye uzoefu mkubwa wa kuweza kutibu goti. Basi mchezaji huyu akaweza kufanyiwa operation ile ya goti na hatimaye akaweza kuchukua zile tahadhari zote kuhakikisha kwamba anapona. Basi habari njema kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ni kwamba AUBIN KRAMO ameweza kupona goti lake mara baada ya kukaa nje kwa muda mrefu. Kwa sasa mchezaji huyu tunamshuhudia akienda gym za hapa na pale kwa ajili ya kuweza kujiweka fiti, na za ndani kabisa ni kwamba kwa sasa anachosubiria yeye ni klabu ya soka ya Simba iweze kumtumia tiketi ya ndege, kwa sababu kwa sasa yupo nchini kwao Ivory Coast, ili aweze kuja kuungana na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya mechi ambazo Simba watakwenda kushiriki. Kwa sasa AUBIN KRAMO ameweza kupona, na unavyoambiwa mchezaji huyu ni winga hatari kweli kweli kwa jinsi ambavyo ana mikimbio mizuri, bila kusahau ni mchezaji ambaye anapiga mashuti aidha kwa mguu wa kulia, mguu wa kushoto, lakini mguu wake wenye nguvu zaidi ni mguu wa kushoto, na anasifika kuwa na kasi na ni mchezaji ambaye ni mbunifu kweli kweli. Ukiangalia hata katika tuzo za wachezaji bora wa ndani hizi ambazo zimeweza kutolewa na Pesta wa Afrika Kusini kushinda, mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walichaguliwa kuwania tuzo hizo za mchezaji bora wa Afrika wa ndani. Lakini ndio hivyo, yeye katika mchujo ule watu watatu ambao alibakia Mayele, Pestau sambamba na Peter Shalulile, yeye aliweza kutoka katika mchujo huo, lakini aliweza kutajwa na CAF miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakienea tuzo ya mchezaji bora wa ndani wa Afrika. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Simba kupona kwa mchezaji huyu kutampa sasa kocha Abdelhak Benchikha uwanja mpana wa kuweza kuchagua kikosi chake. Lakini habari njema pia ni kwamba golikipa Aishi MANULA naye pia ameweza kurejea mazoezini na kuungana na wachezaji wenzake. Tayari MANULA ameweza kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Hiki kwa sasa kinachosubiriwa ni ripoti kutoka kwa dokta, ambapo ripoti hii itaweza kusema kuhusiana na jeraha lake, aidha aweze kuaminiwa sasa kukaa langoni ama aendelee kufanya training na wachezaji wengine. Lakini ndio hivyo, kwa sasa MANULA amerejea na inavyoonekana katika video yetu mchezaji huyu yuko na furaha kubwa sana, hususan kwa sasa ni miongoni mwa magolikipa ambao waliweza kudaka katika mchezo wa Kariakoo Derby na kufungwa yale magoli 5. Kwa hiyo iko kiliweza kumuumiza, lakini kwa sasa ameweza kurejea mazoezini akiwa fiti mara baada ya kutunisha majeraha akiwa kule timu ya taifa ya Tanzania. Kwa sasa amepona. Kwa hiyo golikipa huyu sasa ni uamuzi wa kocha yeye mwenyewe kuweza kuamua kumtumia Aishi MANULA ama Ayubu Lakred ambaye kwa sasa anaonekana kuwa bora anaposimama langoni. E bwana, kama ni mdau wa michezo tuambie eneo la comment sasa. Eneo la golikipa kwa sasa Simba, akae Ayubu Lakred ama Aishi MANULA ambaye amepona majeraha yake? Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Subscribe channel yetu. Bye bye.